Wacha nimkaribishe bila kupoteza muda mwingi mgeni wangu Bwana Patrick Mbwana. Karibu sana Bwana Patrick.
Asante sana Ann.
Nairobi umeionaje kwanza? Umefika kutoka Kilifi jana ama leo?
Ya, nilifika jana.
Okay.
Ya, baridi ndio mingi lakini nashukuru ninaanza kuadapt kiasi.
Okay.
Yeah.
Nairobi kuna baridi. Sasa ungekuja mwezi jana ungesemaje baba? We were in winter literally.
Sijui lakini kwenye nimetoka jua ni kali sana.
Jua limewaka.
Yeah.
So kumaanisha kwamba mnaenda bichi sana.
Yeah.
Kutoa lile joto eh?
Kabisa.
Karibu sana Bwana Patrick. Now, tungetaka kukujua Bwana Patrick Mbwana, of course you're here courtesy of shirika la KEMRI.
Yeah.
Tungetaka kujua wewe wafanya nini, wewe ni mtafiti, daktari katika masuala gani haswa?
Ah, okay. Kwa majina naitwa Patrick Munga Mbwana.
Yeah.
Mimi ni clinical officer lakini kwa sahii ni afisa wa utafiti pale katika kituo cha KEMRI Wellcome Trust Kilifi, hasa katika kliniki ya watoto wanaoishi na ugonjwa wa sickle cell.
Yeah.
Yeah.
Watoto ambao wanaishi na ugonjwa wa sickle cell.
Yeah.
But generally leo Patrick tutazungumzia tu ugonjwa wa sickle cell kwa kila mtu, watoto na watu wazima, sio?
Yeah, kabisa.
Alright. So tukizungumza kuhusu sickle cell, what are we talking about?
Yeah, so sickle cell ni ugonjwa wa kurithi ambao unaathiri sana seli zile nyekundu za damu. Na pia hiyo seli hiyo nyekundu ya damu ikiathirika ama wale watu ambao wako na hii sickle cell, huwa inafanya ile cell ina change shape, inakuwa kama letter C.
Yeah. Yeah.
Ya, ndo maana tunaita seli mundu.
Sickle.
Hiyo mundu inakaa kama ile inakatia nyasi.
Yeah.
Yeah, so ikikuwa hiyo sickle ndo inaanza inakuwa na madhara fulani. Kwa mfano naweza sema zile cells zenye ziko na hiyo sickle shape huwa ziko stiff na pia zinashikana shikana.
Yeah. Yeah.
So inamaanisha hazitembei vizuri katika ile mishipa ya damu, so zinaenda zinajiattach katika ile mishipa badala ya kuwa zi flow kama zile cells za kawaida ambazo huwa ziko round na soft.
Yeah. Yeah.
Hizi zinaenda zinajiattach katika ile mishipa na in a way vile kadri inavyoendelea kujishikanisha pamoja na ku attach katika hiyo mishipa inaanza kublock.
Yeah.
Yeah, so ikiblock inamaanisha kuwa ile damu itakuwa haitembei vizuri kwenda katika zile sehemu ambazo zinafaa kufikiwa, na hivyo itaanza kuleta madhara ambayo tunaita mostly inaleta kama ni organ damage ama pia kuna some form of inflammatory process, wanakuwa na maumivu na hata kufura sometimes, yeah.
Mhm. Aha. Aha. Yeah. Aha. Yeah. Aha. So ukiturudisha nyuma kidogo Bwana Patrick, pengine kuna watu ambao hawakumbuki kazi ya red blood cells, kazi yake kwenye mwili ni gani haswa?
No.
We can go back to the biology class. Kazi yake ni gani?
Yeah, so red blood cells kazi yake ni kutransport oxygen, ile hewa ambayo tunavuta inapitia kwa mapafu, alafu kupitia kwa moyo ambao ina pump hiyo oxygen inakuwa transported kwa mwili mzima ama the rest of the body.
Yeah. Yeah. All right.
Yeah, so hiyo ndo kazi sana ya nini ya red blood cells.
All right. Umetaja a very pregnant statement hapa Patrick, ukasema kwamba ugonjwa wa sickle cell ni ugonjwa wa kurithi kutoka kwa wazazi.
No. Yeah, ni kweli. Exactly.
Now mzazi ako na watoto 7.
No.
So tungetaka kujua what is the ratio, if that's how you call it, eh? The probability ya pengine mtoto mmoja in a family to get the ugonjwa, ama maybe even kama kuna probability ya nil out of wale watoto 7 wakose kupata, lakini pengine mjukuu na kitukuu apate. Can you tell us more about the probability of that disease being genetically inherited by wale watoto ambao wanakuja?
Okay, so kitu naweza sema ni kwamba sana sana huu ugonjwa unakuja, tuseme mzazi mmoja ako na hizo chembe chembe, alafu mzazi mwingine pia, tuseme mke na mume wote wako na hizo chembe chembe, kwa sababu wazazi wote wawili wanafaa kuchangia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hakuna vile mzazi mmoja ako carrier ama ako na sickle cell anaweza kazalisha mtoto akiwa nayo, so wazazi wote wawili wanafaa kuhusika.
Yes. Yeah.
So tuseme wazazi wote wawili ni carrier, wako na hizo chembe chembe za huu ugonjwa.
Mhm. Mhm.
So katika kila ujauzito kuna a percentage ambayo inaweza either ikafanyika ama ikakosa kufanyika.
Mhm. Mhm.
So tuseme instance ya kwanza katika Kuna probability around 25%.
Yeah. 25% when both the parents wako na ile gene ya sickle cell.
Ni trait ama ni carrier, yeah.
Oh, it's a trait, eh? Aha.
So 25% huyu mtoto anaweza zaliwa akiwa totally normal.
Aha.
Na pia kuna around 25% tena huyu mtoto anaweza zaliwa akiwa na huu ugonjwa wa sickle cell. Alafu the remaining 50% sasa huyu mtoto anazaliwa akiwa hapo katikati sasa, ambayo tunaita ni carrier pia yeye.
Oh.
Yeah, so it's a game of chance. Si ati ni guarantee kwa ukishika hii ujauzito mtoto atazaliwa kwa hivi.
It's a game. Yeah. Aha.
Wanaweza atoke kwa normal kabisa, alafu wale wengine watoke kwa na ugonjwa, ama upate yule mtoto wa mwisho ndo anazaliwa akiwa.
Aha. Aha.
So katika kila ujauzito kuna hiyo probability. Either 25 atoke normal, 25 atoke kwa sickle cell, ama 50 yeah, sure.
25 ako nayo, 50 akiwa carrier. Okay. So Patrick, kuna uwezekano kwamba wazazi wote wawili wanaweza kuwa na ile trait ya sickle cell, lakini watoto wao wote watano hakuna yule ambaye ameexhibit ule ugonjwa wa sickle cell, and most likely they are not even carriers.
Hakuna hiyo haiwezi.
Oh, hakuna.
Yeah.
So lazima either they have the 25, 25 and the 50.
Yeah.
Aha. Interesting. All right. Now tukisonga mbele kidogo, Patrick, because tungetaka really to understand in the country, sijui kama mko na statistics za Wakenya ambao wako na hii trait ya sickle cell. Do we have that kind of data as a nation?
Yeah, trace ama?
Yes, ya trait ya sickle cell.
Kwa sasa haijafanywa hiyo utafiti ama hiyo survey haijafanyika.
Yeah. So how is the burden of sickle cell in the country? Watu ambao wako na ule ugonjwa, what are the challenges as a nation and also globally?
Oh, so naweza sema kwa nini, Afrika kuna survey ilifanyika mwaka wa 2021 na ilikuwa inasema kuwa around 7.7 million people live with sickle cell disease.
Yeah. Okay.
Then same same hiyo survey wakasema kuwa around 515,000 newborn wanazaliwa wakiwa na ugonjwa annually.
Yeah. Yeah.
Yeah, so hapa Kenya sasa around 14,000 14,000 newborn wanazaliwa wakiwa na huu ugonjwa wa sickle cell.
14,000. That is annually per year.
Yeah, per year.
Okay. 14,000. So what is the burden? I mean, in terms of interventions, kama taifa kujaribu kuweka policies, what is going on? And mambo kama research, what is happening?
So kwa upande wa research, mostly tunajaribu kutarget kwa hao watoto wafanyiwe newborn screening ndio at least tuweze kudetect mapema huu ugonjwa na pia tupate mbinu zaidi ya kuweza kuwasaidia kadri wanavyoendelea kukua, wajijue wenyewe kuwa wako na nini na ni njia gani wanaweza wakajisaidia wenyewe, na pia sisi tukaweza tukawapatia support kwa upande fulani.
Okay. Yeah. Yeah. Aha.
Yeah.
All right. Ni ukweli kwamba Patrick, watu ambao wanapata ugonjwa wa malaria alafu wako na sickle cell, hatari inakuwa maradufu?
Yeah, ni ukweli.
Ebu tell us more on that.
Kwa sababu hao watu ambao wanaishi na ugonjwa wa sickle cell, kwa wakati mwingi utapata kuwa kiwango chao cha damu tayari kiko chini.
Yes.
Yeah, so na pia malaria sasa inafanya hii condition inakuwa worse kwa sababu hiyo malaria pia inahitaji hizo red blood cells ambazo already ni kidogo, so inazinvade ndio iweze kucomplete ile life cycle yake, alafu katika hiyo process huwa inazi break down ama tunaita ni hemolysis. So already zenyewe ni kidogo, alafu malaria inaingia hapo ndani ndio iendelee kumultiply, inaua hizi red blood cells.
Wow. Yeah.
So inamaanisha hali yao ama hiyo kiwango chao cha damu kinazidi kuteremka zaidi na inafanya wanakuwa katika hali ngumu sana.
Aha. Aha. Aha.
Yeah.
All right. Hebu tuingie katika diagnosis, Patrick. Mtu atajuaje ama yule mtoto tutajuaje kwamba ako na sickle cell na si fununu? Unajua pia watu huzungumza pale mitaani, kwanza Kilifi, mama wanasema, "Oh, mtoto ni kama ako na sickle cell." Basi sasa hapa lazima diagnosis ifanyike. Then sasa tukitoka kwa ile diagnosis, can we talk about the signs and the symptoms ambazo you can see them with your naked eyes and of course some medical report?
So kwa upande wa diagnosis, naweza sema kuwa kuna aina kadhaa ya vipimo ambavyo vinaweza vikafanyika na vikasaidia kujua kama ni ukweli mtu ako na ugonjwa wa sickle cell.
Yes.
So ile ambayo iko reliable Tunaita ni HB electrophoresis. Yeah.
Yeah. Hiyo ni gani sasa?
Ni
Hemoglobin?
Electrophoresis. Yeah.
Inafanya nini? Ni kama some machine?
Yeah, it's a machine inafanya kama vile itoje paper chromatography, yani ni vile flow ya damu ukiweka hapa ile inavyotembea ndio.
Yeah, karibia microphone. Yes. Aha.
Yeah, so hiyo ndo ile main ama ile tunaita ni diagnostic test ambayo inasaidia. Kuna zingine zimetoka, kama kuna nyingine inaitwa sickle scan. Yeah, hiyo mostly inatumika kwa watoto wadogo wale kwa newborn screening.
Yeah.
Yeah. Alafu kuna hii ya nini sickling test.
Yeah.
Hiyo iko common sana kwa hospitali nyingi, lakini haiko reliable. Yeah, kwa sababu huwa mostly inapeana false results. So hata kama mtu atakuja akona positive sickling test, ni lazima tena tufanye electrophoresis ndio tu confirm.
Yeah.
Yeah, so wengi ama kuna baadhi ya wanakuja clinic wakisema kuwa mtoto wangu alipimwa akaambiwa kuna sickle cell, then ukienda ukifanya sasa hii confirmatory test unapata
Yes. Yes. Hana.
ama anaweza kuwa hata ni carrier.
Oh, okay. All right.
Yeah, so
So the signs and symptoms ni kama gani?
signs and symptoms ziko mingi, lakini ile common sana ni pain, ya maumivu, especially kwa bones.
Uchungu. Yeah.
Joints zinaweza kuwa, lakini sana sana ni kwa bones.
Okay.
Ya, alafu kwa watoto chini ya miaka 2 sana sana utapata viganja ndo zinafura, alafu na pia vidole zinafura, na wanakuwa na maumivu pia.
Yeah.
So kuna wale hawezi kujieleza, unaona mtoto anaenda analia sana na macho yao, kuna wengine wanakuwa manjano zaidi ambayo tunaita ni jaundice, kwa sababu ya hiyo process ya hemolysis.
Yellow. Yeah. Okay.
Kuna wengine unapata pia tumbo inafura kwa sababu wengu pia inakuwa inaongezeka kwa size.
Okay. Wengu ni nini sasa? Unajua sisi watu wa Nairobi tunafaa tuelezewe wengu ni nini kwa lugha ambayo watu wanaelewa.
So wengu ni spleen.
Yes.
Yeah, spleen huwa inafura, tunaita splenomegaly.
Aha. Aha. Okay. Are you going back today?
Yeah.
Unarudi leo?
Yeah, nafaa kurudi leo.
Ah, jamani, hutaki kuona KICC, uende Uhuru Park kidogo, tukutembeze mahali Thika Road. Nani amekwambia urudi leo?
I missed my family.
Na umekuja jana?
Yeah.
We nawe jamani. Anyway, so wacha tuzungumzie kuhusu myths and misconceptions kuhusu ugonjwa wa sickle cell. Ile ya kwanza ambayo nimeuliza Patrick, is it true kwamba mtu akiwa na sickle cell hawezi akaishi zaidi ya miaka 18?
Hiyo naweza sema ni uongo kabisa.
Okay.
Yeah, so kuna yule mtu amesonga sana age ambaye nishaimwona, hata ni huu mwaka, I think alikuja around April, alikuwa around 72 years.
Yeah. Oh.
Yeah, so mtu akisema amefika 18 years na anaweza, I mean, akifika 18 years ndio ana nini, I mean, lifespan yao kidogo iko chini, hapo naweza sema ni myths ama ni uongo.
Yeah. Aha.
Yeah, so watu wanaishi na huu ugonjwa kwa muda mrefu sana.
Yeah. Watu wanaishi kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Alright. So because umesema kwamba huu ugonjwa uko na uchungu sana, a lot of pain, especially around the joints, eh?
Yeah.
Kitu cha kwanza tungetaka utufafanulie kwa sababu kuna magonjwa ambayo pia yanaathiri joints, maybe like arthritis, eh?
Yeah.
Ni osteoporosis something, ile arthritis ya joints, eh? So number one difference between your kuwa na uchungu wa joints isiwe ni utajuaje, it's not arthritis, number one. Of course maybe you'll go for screening. Number two, tungetaka kujua management ya huu ugonjwa, how do you manage it and ultimately treatment, and also is it fatal, kwamba ni ugonjwa ambao unakuwa you die?
Yeah, so nikianza ile ya kwanza, ni kuwa myths bado mbali na hiyo moja ambayo umesema kuhusu age, ziko nyingine nyingi.
Yeah.
Kuna wengine hata wanasema mtu ambaye ako na ugonjwa hafai kuzaa, akizaa atakufa.
Asioe.
Yeah, ambao hizo zote ni dhana potovu.
Okay.
Yeah, ni watu kama wengine, yeah, wako na uhuru wa kupenda, kuoa, kuolewa na kuishi, kuwa na familia.
Yeah.
Yeah.
Okay.
So kuna ile swali ulikuwa umeuliza ya kwanza.
Nilikuwa nimeuliza tofauti ya kuwa na sickle cell na arthritis because also ina affect the joints.
Arthritis Yeah, so tofauti ni hapo kwa yale maumivu. Wote wawili wana experience maumivu, lakini kwa sickle cell huwa ni mifupa, bone pain.
Oh, ni mifupa.
Yeah, mostly wana describe ni kama mtu anakata na hacksaw kwa hiyo bone.
It's painful.
Then kwa arthritis ni joints, mainly kwa joints. Yeah, hiyo ndo one of the major difference.
All right. So una manage aje sickle cell and treatment?
So kwa upande wa management kuna ile supportive ambao mostly huwa tunapatia tu ni advice kabla wafike in a point yenye wanahitaji kutumia dawa ama wakuje hospitali, wao wenyewe wanafaa kujichunga. So tunawaambia watumie maji kwa wingi, yeah, at least 3 liters per day. Yeah, tunawa encourage walale ndani ya neti ndio wasikuwe infected na malaria. Yeah, cause any infection, tuseme mbali na malaria, any infection pia inaweza ikawafanya wakakuwa na hizi crisis ama pain. Yeah, so kupitia kwa hiyo kutumia maji kwa wingi inawakinga wasikuwe na hali ya kuwa watahitaji kwenda hospitali kupata madawa. Na endapo atapatikana kuwa amekuwa na maradhi ama kuna kitu imemfanya kuwa amehitajika kwenda hospitali, yeah, anatreatiwa tu kama mtu wa kawaida. But kwa hiyo ugonjwa wenyewe sasa, specifically sickle cell, kwa sasa kuna dawa ambayo imekuwa common sahii, inaitwa hydroxyurea. Yeah, hiyo ni dawa ambayo mimi mwenyewe ninaiamini imefanya kazi. Nimeona watu wengi pia ambao wanaishi na ugonjwa wameitumia na wanasema wako vizuri compared no kabla waanze kutumia hiyo dawa. Yeah, so inapunguza makali ya ugonjwa wa sickle cell. Yeah. Alafu pia kwa upande mwingine wa treatment kuna kitu tunaita red cell exchange ama apheresis, ambayo damu ya yule mtu ambaye ana ugonjwa wa sickle cell tuseme anabadilishiwa.
Actually, I wanted to ask that. It's possible?
Yeah, it's possible. Anawekwa damu ya mtu ambaye hana ugonjwa. Yeah.
Ah. Sasa hii damu ambayo haina ugonjwa itatoka wapi? Like blood donation, zile ambazo blood banks kwa hospitali?
Yeah, hivyo ndo inafanyika.
Ah. Sasa ukipewa, so damu yako yote ambayo iko na sickle cell inatolewa kwa mwili?
Yeah, inafaa kutolewa. Kuna mashine inafanya hivyo, inatolewa, then anawekwa hii damu nyingine mzuri ndio at least imsaidie. Si ati ni Yeah, haiwezi kuwa permanent kwa sababu bone marrow za huyu mgonjwa ndio zina produce hizo cells ambazo already ziko na hiyo shape.
Permanent.
So hata akiekewa hiyo ni temporary. Yeah, baada ya muda anahitaji kwenda tena kwa session nyingine. But mostly huwa tuna monitor ile percentage ya sickle cell. Yeah, so kabla afanyiwe, tunafaa kujua iko kiwango gani. Anaenda anafanyiwa hiyo apheresis. Alafu baadaye tunaangalia, je, hii treatment ilipunguza kiasi gani cha hizi. Ndio wakati mwingine akianza kuwa na maumivu tunaangalia, je, hizi nini percentage ya sickle cell imeongezeka, ndio maana amekuwa na madhara, ama anaweza kuwa na shida gani nyingine.
So the bone marrow, Patrick, ina generate the new blood cells After how long?
Red blood cells. Kwa kawaida ama ile ya
Is it a daily basis thing kwamba bone marrow ina produce zile cells every day, ama maybe baada ya mwezi ndio ina produce, so that ndio tujue ile damu itabadilishwa tena lini?
Okay, ina depend na mtu. Factors nyingi sana zina play a role, lakini kuna wale wengine ambao mostly cells zina generate almost every time, so hata akiekewa hiyo process bado inaendelea tu. Yeah, so kuna wenye ita take time na kuna wengine baada ya muda kidogo watahitaji tena kurudi kwa session nyingine ya apheresis.
Kwa hivyo watu of course ni tofauti.
Yeah, wana differ.
All right. So ugonjwa huu unaua, Patrick?
Sitaki nitishie watu, lakini Yeah, it's true.
But ni reality pia.
Kwa wale ambao hawafuatilii ama kuna wengine wame give up hata. So ndio kuwe mostly huwa kuna complications mwanzo kabla ifikie hiyo point ya kukufa. Yeah, so kuna wale wanakuja clinic after sasa amerealize hapa hii hali si mzuri.
Yeah, so huwa tunajaribu kumanage as much as possible to prevent hizo mortalities. Lakini ni ukweli ugonjwa unaua. So,
Ugonjwa unaua. But also on the brighter side, Philip ametuambia, Patrick sorry, kwamba umeona mzee wa 70, umesema 70?
72 years.
72 years ambaye anaishi na ule ugonjwa wa sickle cell, si ndio?
Yeah.
Alright. Tungetamani kujua research ambayo inafanyika katika shirika la KEMRI kuhusiana na huu ugonjwa. What research is going on right now?
Yeah, kuna hiyo ya dawa ya hii ya hydroxyurea. Ni research yenye ilikuwa kitambo na bado inaendelea, ambao imesaidia sana hata katika sahii kuna guidelines ama Kenyan guideline ambayo inatumika tuseme ni Kenya nzima kwa kutreat sickle cell.
Yeah. Yeah. Yes. Aha.
Yeah, so hiyo ndo bado tunaendelea kufanya, na kuna tafiti zingine pia, kama mojawapo ni kuangalia jinsi kama kwa mfano mtu amelazwa ako na ugonjwa na ameenda ameongezwa damu, kwa sababu kwa wakati mwingine utapata wanalazwa wakiongezwa damu mara kwa mara.
Mhm. Mhm. Mm. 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 Yes.
Sasa damu ni kama dawa ama ni kitu kigeni ambacho kikiwekwa ndani ya mwili, mwili lazima ufight back.
Mm. Mm. Yes.
And so katika process wao wana produce antibodies.
Mm.
Ndio tunataka kujua pia hii damu inapiganaje na ile damu geni ambayo anakuwa amewekwa.
Mm. Mm. Mhm.
So hiyo ni utafiti pia bado tunafanya.
All right.
Yeah.
All right. Tukimalizia, we have 2 minutes to go, Bwana Patrick. Eh?
Yes.
Pengine kuna watu ambao wanajiuliza, is it possible kabla kijana aoe ama msichana aolewe wajipeleke tu hospitali wafanyiwe vile vipimo ndio mtu ajue kama ye ni carrier, kama amebeba the trait of sickle cell, ndio avoid kupata pengine watoto ambao wako na sickle cell?
Yeah, it's very possible.
Mm. Mm.
Hata wale ambao tuko nao kwa clinic, both wako watoto wadogo na hata wale ambao tuna transition wakaenda kule kwa adult clinic, huwa tunawaambia tu kuwa vile ambavyo umejijua hii hali yako, make sure kabla uolewe ama uoe, una confirm kabisa huyu partner wako ako hali gani, state yake ya ugonjwa.
Mm. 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 Mm.
Yeah, ndio usiende ukapitisha tu hiyo ya vizazi vyako huku mbele.
Mm. Yeah.
Yeah.
So mna advice, if you know you are a carrier, upate mtu ambaye is not a carrier.
Yeah.
Ah, okay.
Hiyo huwa tunafanya ni inaitwa ni genetic counseling.
Aha.
Yeah.
Genetic counseling. Lakini unajua sasa wakati mwingine mapenzi hayajui. Ushapenda huyu msee bana. Umempenda, umempenda, yeye ni carrier, wewe ni carrier. Sasa inabidi wafanye uamuzi wao.
Yeah. Kwetu sisi ni kuwapatia tu advice, alafu wao wenyewe ndio watafanya hiyo decision.
Yeah. Watafanya maamuzi.
Yeah.
Alright. Your parting shot, Bwana Patrick, utatuelezaje kama taifa la Kenya kuhusiana tuna ugonjwa wa sickle cell as a society? What do you have to tell us as you exit?
So mi ningependa kusema kuwa sickle cell si ati ni death sentence.
Mm.
Yeah, na hao watu ni watu wengine kama sisi, ama ni watu tu ambao wanafaa kuishi kama maisha ya kawaida.
Mm. Yeah.
Yeah, kwa hivyo huko nje tukiwaona tusiwabague.
Mm. Mm-hmm.
Yeah, tujaribu tuwa support. Na pia kitu kingine naweza sema tujitokeze kwa wingi tuweze kudonate hata damu pia, ili waweze kusaidika.
Yeah. Mm-hmm. Mm.
Unapata mtu ako na ugonjwa amekaa kwa ward
Mm.
miezi ama siku nyingi kwa sababu unaambiwa hakuna damu kwa blood bank.
Mm. Mm.
So tukidonate itawasaidia pakubwa sana.
Ni ukweli.
Yeah.
Niliona juzi madaktari wetu wakizungumzia vile ambavyo hatuna damu ya kutosha, we are in a blood crisis, na walikuwa wanazungumzia sana sana wale wanawake ambao wanapoteza maisha yao wakati wa kujifungua, the PPH, postpartum hemorrhage, all right?
Yeah, ni kweli. Hemorrhage, yeah.
Wanawake wanafariki sana. So I think everybody ata benefit in one way or the other. And thank you so much, Bwana Patrick, kwa kuja kututembelea. But nimeshangaa utaki familia ikae bila wewe at least wiki moja ujionee jiji, eh? Ama amekwambia ukifika Kanairo urudi haraka haraka. Nairobi si kwa kukaa.
Hapana, hapana.
But wasalimie sana. Thank you so much. Na marafiki zetu kutoka shirika la KEMRI pale Kilifi.
Asante pia mimi nimeshukuru sana.
Thank you.
Asante sana.